Naam, gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba KAJALA sasa hivi amekuwa katika pilika pilika ambazo wengi ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii wanamuona mwanadada huyu ni kama anajaribu kumwomba MSAMAHA HARMONIZE. Unajua kwa sasa hivi tumeona amekuwa akifurahi na kuna tayari hamna mtu ambaye ana pay attention tena kwake, hakuna mtu ambaye anamzungumzia tena KAJALA. Unajua KAJALA kipindi akiwa na HARMONIZE mambo yalikuwa ni moto na habari zilikuwa ni nyingi sana. Unakumbuka kipindi kile ambacho HARMONIZE wakati anahangaika kutafuta suluhu na amani kwa KAJALA mpaka kamuonga Range, tena alimuonga range mbili, yani KAJALA 1 and 2, yani kuna range mbili alizonunua na zote aliandika jina KAJALA, au sio? Sasa ndo kitu ambacho kinaonekana kuendelea katika mitandao ya kijamii, na kila siku akiwa na posti huyu mwanadada KAJALA katika ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story amekuwa akionekana kucheza na amekuwa akivaa vivazi ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni kama vinamvutia ex wake wa zamani HARMONIZE. Na katika mavazi hayo ukiyafuatilia kwa ukaribu, unakumbuka kipindi kile mpaka HARMONIZE alikuwa anatunga hadi nyimbo, anamwimbia, anaandika message, anafanya hili, anafanya lile ili tu KAJALA aweze kumuelewa. Lakini mwisho wa siku KAJALA alikuja kumuelewa pale tu alivyokuja kumfanyia surprise ya kumnunulia Range. Sasa hivi tunaona sasa hivi HARMONIZE ameonekana kumove on na inaonekana HARMONIZE hahitaji tena kurudiana na KAJALA kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana kuendelea katika maisha ya HARMONIZE. Sasa hivi amempata mwanamke mwingine anaenda kwa jina la Posh Queen. Ukiangalia chemistry ya HARMONIZE na Posh Queen kidogo imepoa, lakini tunaona yuko happy na pia anajiamini kwamba amepata mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kumliwaza. Lakini kwa upande wa KAJALA wengi wanasema kwamba yeye sasa hivi anatafuta ni wapi pa kutokea ili tu HARMONIZE aweze kumuelewa na aweze kumsikiliza japo kidogo ili waweze kurudiana. Unajua kipindi kile HARMONIZE akiwa katika matatizo ya hapa na pale tunaelezwa kwamba HARMONIZE alikuwa anaishi katika nyumba ya KAJALA. Yaani KAJALA ndiye alikuwa anamtunza au naweza kusema kwamba ndio alikuwa ndio mama mwenye nyumba, au sio? Kwa hiyo HARMONIZE alikuwa hana nyumba. Kwa mpaka alipokuja kupata nyumba ndio baadaye KAJALA akahamia kwa HARMONIZE. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo update ambayo inaonekana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nimeona nikusogezee hapa ili uweze kufahamu kilichotokea. Dondosha maoni yako katika upande wa comment section, uniambie katika pilika ambazo anazifanya KAJALA. Je, unahisi kuna MSAMAHA kutoka kwa HARMONIZE? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe.